Ni mama, mke, naam, ni kiongozi katika uga wa taaluma mojawapo katika sayansi.
Mimi kwa majina naitwa Mhandisi Esther Christopher, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Meritech ambayo ni mkandarasi wa daraja la pili katika masuala ya tehama na usalama, yani ICT and Security Systems. Lakini pia vile vile ni mtunza hazina wa Taasisi ya Wahandisi Tanzania. Vile vile ni makamu mwenyekiti wa Taasisi ya Wahandisi Tanzania kitengo cha wanawake. Na pia ni katibu mtendaji wa Chama cha Wanawake Makandarasi Tanzania. Lakini pia ni mama wa watoto watatu na nimeolewa na mume mmoja.
Safari yake ya kielimu ilianzia mkoani Mbeya, wilaya ya Kyela, katika kijiji cha Kisiosio mnamo mwaka 1994 akipata elimu ya msingi hadi alipohitimu darasa la 7.
Kwa ufupi tu kwamba nilipoanza shule kipindi hicho kulikuwa hakuna hizi shule za awali. Kwa hiyo ikifika tu mwaka mpya ile January unaenda unaripoti darasa la kwanza. Na changamoto ya kwanza ambayo nilikutana nayo kwamba nilianza shule sijui kusoma. Na kikubwa ilikuwa katika ile shule kwamba ukishindwa kusoma kulikuwa na adhabu fulani hivi huwa tunapewa za kuzunguka madarasa alafu unaimba. Kwa hiyo hata mimi hiyo adhabu nishaipitia. Baada ya kushindwa kusoma tukaambiwa tukazunguke darasa tuimbe. Sisi wajinga tumeshindwa kusoma. Sisi wajinga tumeshindwa kusoma. Kwa hiyo mimi kwa kweli kiliniuma sana. Na babangu alikuwa ni mwalimu katika shule hiyo ambayo nilikuwa nasoma. Nikamfuata mwalimu, nikamwambia naomba uniazime kitabu cha kujifunzia kusoma. Akanipa kitabu cha kujifunzia kusoma, na nilipofika nyumbani nikamtafuta jirani yetu mmoja hivi alikuwa anaitwa Dada Rita, nikamwambia naomba unifundishe kusoma. Kwa kweli alijitahidi ndani ya wiki moja, kwa sababu pia nilikuwa na nia. Ndani ya wiki moja nikawa nimejua kusoma. Kwa hiyo tumeenda mpaka kufika la pili, nikawa nimeshaanza kufanya vizuri na kuingia kwenye zile nafasi za watu bora darasani. Nakumbuka tulikuwa tunapishana ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na marafiki zangu. Kwa hiyo ikawa hivyo mpaka mwisho wa shule. Lakini kabla sijafika mwisho wa shule, nilipofika darasa la 4 babangu akafariki. Na asante. Na kwa kipindi kile babangu naweza nikasema kwamba kwenye familia au kwenye ukoo ndio tulikuwa tunamuona kama ni mtu ambaye ameshatoka tayari. Kwa hiyo ile kidogo sema wakati anafariki hiyo 94, 97 wakati niko darasa la 4. Haikuniingia kichwani sana, nahisi nilikuwa ni ile akili ya utoto, kwa hiyo niliona vitu kama kawaida. Lakini kadri muda ulivyokuwa unakwenda, nilipofika darasa la 6 nikaanza sasa kujua kwamba kumbe nina gap. Na baada ya kuona hivyo kwamba watu wanasomeshwa na wazazi wao, wanafanya nini, kwa ile la 6 sasa nikasema kumbe mimi hata nikifaulu hakuna mtu ambaye anaweza kunisomesha.
Yapo yaliyompa mtazamo chanya Esther katika kuhakikisha anakamilisha ndoto yake.
Ikawa imekuja hivyo kichwani, nafikiri ilinisumbua kidogo mpaka nikawa nimeshuka kimasomo. Lakini bahati nzuri muda huo huo tukawa tunapokea mwalimu mkuu mwingine, alikuwa anaitwa Mwalimu Mwaijegere. Alipofika pale akaja na moto, kututia moto. Kwa alikuwa akiingia darasani kama ilivyosema mwanzo kwamba Kisiosio, kuna yeye alikuwa hajawahi kuisikia hiyo shule ya Kisiosio. Sasa alipofika pale Kisiosio inajulikana kama ni kijijini sana. Lakini alipofika pale akasema, hivi nyinyi watoto mnajua kuna mikoa mingapi Tanzania? Muda huo ilikuwa ni mikoa 25. Kaambia kuna mikoa 25 Tanzania. Sasa wewe uzaliwe Kisiosio, usome Kisiosio, uolewe Kisiosio, ufie Kisiosio, tukuzike Kisiosio. Tanzania yote unamwachia nani? Yaani kuna kitu kama akawa amefungua kwenye ubongo. Ile kiu ya kusoma tena ikaibuka kwa upya. Na mpaka hapo nilipomaliza darasa la 7, Mungu saidia, nikawa nimefaulu. Kwa hiyo baada ya kufaulu, na kama ilivyo adha ya kijijini kwamba ukimaliza darasa la 7 unakuwa tayari uko na mchumba, unaruhusiwa kuolewa. Kwa hiyo sisi tulivyomaliza, nilikuwa na rafiki yangu, tulivyomaliza shule nikamwambia sasa tumefaulu. Bahati nzuri na rafiki yangu akawa amefaulu. Tukasema sasa hatua inayofuata ni kwenda kuwaaga hawa majamaa. Tukaanza kwa mume wa rafiki yangu, mchumba wake, tukaenda kumwaga kwamba tumefaulu, lakini bahati nzuri mchumba wa rafiki yangu naye akawa amefaulu. Kwa kwake ikawa ni rahisi kwa sababu wote wanaenda kusoma. Upande wangu mimi sasa ilikuwa yeye ni mwanakijiji alishamaliza.
Kwa nilipoenda kumwaga, na muda huo alikuwa anauza kioski. So unajua kipindi hicho mtu mwenye kioski.
Naam.
Kwa hiyo akaniambia kwamba hapana, usiende shule, mimi nitakuanzishia kioski cha kwako mwenyewe, utakuwa unauza, mwishoni itakuwa duka kubwa. Lakini nikasema hapana, inabidi niende kusoma.
Na upi msimamo wa mama katika hilo swala?
Mama alikuwa neutral kwa kweli. Yaani alikuwa halazimishi nenda kasome wala halazimishi nenda kaolewe.
Sawa sawa.
Japokuwa sasa jamii kubwa inasema mtoto wa kike bora tu aolewe. Lakini nashukuru kwamba yeye alikuwa neutral. Na kwa sababu ilikuwa ni initiative yangu mwenyewe ikabidi nipambane.
Ulifaulu wapi Mwalimu Esther?
Nilifaulu kujiunga na shule ya kipindi hicho, nafikiri mpaka sasa ni shule maalum ya Loleza Sekondari Mbeya.
Mbeya, naam, sahihi.
Yes. Basi kwa hiyo kilichoanza hapo sasa nikasema nitaendaje kusoma, nani atanisaidia ili niweze kufanikiwa. Lakini kuna mtu akawa ametupa story kwamba hapo awali halmashauri zilikuwa zinasomesha watu, lakini huo mfumo saizi kipindi hicho sasa ulikuwa haupo tena. Lakini tukasema kwa sababu ulikuwepo, wacha tujaribu. Kwa hiyo tukaandika barua, mimi na rafiki yangu tukaandika ile barua tukaipeleka kwa diwani. Tulipoipeleka kwa diwani tukamwelezea shida zetu hivyo, akasema mimi nitawasaidia tu kuwapeleka wilayani. Tukawa tunaenda halmashauri, tunafika pale, kila mtu akawa anaona kama ni jambo jipya, kama ni jambo ambalo haliwezekani, mara pelekeni hizo barua masijala, njooni kesho. Tukienda kesho labda zile barua hazipo, kaleteni tena. Tunarudi tena kesho. Kumbuka huo ulikuwa ni mwezi wa 12 unaenda wa kwanza. Ule ilikuwa ni msimu wa mvua na barabara zilikuwa hazijatengenezwa na usafiri mkubwa kipindi kile ilikuwa ni basikeli. Kwa hiyo tulikuwa tunajihimu mimi na rafiki yangu asubuhi tunapiga peda mpaka Kyela mjini, pana kaumbali. Kwa hiyo kutoka kijijini Kisyosyo mpaka Kyela mjini.
Kutoka kijijini Kisyosyo halmashauri ya wilaya ya Kyela.
Yes. Kwa hiyo saa zingine unakutana na tope kabisa barabarani. Yaani inabidi saa zingine mnafika mmeshachafuka, au saa zingine unakuta baiskeli imepata pancha na hamna pesa, mnaomba watu wasaidie, saa zingine mnasukuma, saa zingine unaweza ukapaki moja mkaenda na ya mwenzako. Kwa hiyo ikawa hivi, njoo kesho, njoo kesho kutwa, njoo kesho, njoo kesho kutwa. Lakini tunamshukuru Mungu ikafika mpaka kwa mbunge, kipindi hicho alikuwa ni Harrison Mwakyembe. Ilivyofika ikafanyiwa kazi, mwishowe tukafanikiwa. Lakini baadaye tunafanikiwa, muda ulikuwa umeenda sana, kwa sababu form 1 tulikuwa tunaenda mwezi wa kwanza. Sisi mpaka tunamaliza ule mchakato ulikuwa tayari mwezi wa tatu. Jumatatu nikaingia darasani. Na kipindi cha kwanza kabisa akaingia mwalimu wa civics. Tulikuwa tunamuita Mwalimu Swai. Akaingia akauliza, what is civics? Mimi nawasikilizia wenzangu. Sasa wao walikuwa wanafanya revision kwa sababu walikuwa wanajiandaa na mitihani. Kwa mwalimu alikuwa akifika darasani lazima aulize maswali. Bahati mbaya akaja kunipointi mimi, sijui kitu chochote. Akanipiga konzi. Nikasema sasa kumekucha. Hii shule itaisha kweli? Kwa hiyo ikanifikirisha sana. Kwanza nimefika mazingira mageni, sijui kitu chochote, napigwa konzi. Alafu akasema, hivi wewe unaripoti saa hizi mwezi wa tatu, wenzako ndo wanaenda kwenye test, utawakuta kweli? Utamaliza shule kweli? Kwa hiyo yale maneno yakawa yameniingia, lakini nikasema hamnijui mimi ni nani, kimoyo moyo, eh. Anasema ukijijua unajua kwamba if you know you know, eh. Basi nikasema okay. Kwa hiyo pale ikabidi sasa nianze mchakato wa kumuomba mmoja mmoja nifundishe somo moja moja kipindi hicho tunajiandaa na mitihani. Nikafanikiwa kwa uchache, na mwezi wa 4 tulivyoingia kwenye test sikufanya vizuri. Kwa hiyo tulikuwa watu kama 35. Nahisi kama sikuwa wa 29 nilikuwa wa 31 hivi. Nikaangalia nikasema da, hapa kweli natoboa. Lakini nikaendelea kufanya jitihada. Ukaja mwezi wa 6 tulivyofanya mitihani nikawa nimesogea sogea katikati. Lakini ilivyofika mwezi wa 12 nikawa 9. Nikasema sawa, namba zimeanza kusoma. Kwa hiyo nikapambana mpaka kufika ile form 2 nikawa nimefika sasa kwenye zile level zangu nazozijua, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Nikasema sasa network imesoma. Basi tukawa tumeendelea hivyo, na kikubwa tuseme kwa sababu nilikuwa na challenge ya pesa, kwa hata zile likizo kurudi nyumbani ilikuwa ni changamoto. Saa zingine ukirudi nyumbani mama lazima akupe, lazima afanye nini, na sikupenda hivyo kwa sababu ile wakati naondoka tu mwanzoni naenda shule, Kuna vitu ambavyo tuliviuza ambavyo viliniuma sana. Tulikuwa na ile bomba la kumwagilia, kupigilia dawa mpunga, ikabidi liuzwe ili tupate uniform na nini, na kuna shamba moja tukawa tumeuza. Sasa nikaa nisema, yani nikisoma nikimaliza nitakuja kununua. Sasa kichwani nikaa imekaa picha ile ile ya bomba, yani kila nikikaa, yani bomba baba alinunua, yani nikimaliza tu shule, yani nikifaulu nikapata pesa lazima ninunue lile bomba. Na ile shamba tulilouza lazima nilirudishe nyumbani. Nilikuwa sipendi sasa kurudi nyumbani kwamba nikifika tena mama ataanza kuhangaika tena kutafuta nauli na kurudi. Kwa hiyo tulichokuwa tunafanya, wale ambao pia walikuwa na changamoto kama za kwangu, tunaenda kwa walimu tunaomba tubaki shuleni. Wenzetu wakienda likizo, sisi tunabaki shuleni, tunapewa vikazi vidogo vidogo vya kumwagilia maua, kufanya nini, kufanya fanya usafi, maisha yanakwenda.
Natamani kufahamu sana kwa wakati wenu namna ambavyo mliweza kuwasiliana na wazazi kama sisi tunavyofanya, na naweza nikarudi nyuma kidogo. Kuna kipindi watu wanasema sijui tunasoma tu sisi shuleni barua za simu ama SLP. Nyinyi kwa upande wenu ni namna gani mlikuwa mnatumia kuwasiliana na wazazi ikifika labda masuala pia ya ripoti, vikao vya
Kipindi kile tulikuwa tunatumia barua bado. Kwa hiyo barua zilikuwa zinaenda, na bahati mbaya mimi nilikuwa natumia sanduku la kanisani. Kwa hiyo sikuwahi kuandika barua ikajibiwa kwa wakati. Nakumbuka matokeo yangu ya form 4 nilivyofaulu, ilienda kanisani, akapewa mtu wa kwenye klabu ya pombe, ikaenda kule klabuni ikafunguliwa, wakaangalia matokeo, kwa hiyo ikaja kunifikia imeshapita mikononi mwa watu wengi. So ndio mfumo ambao tulikuwa tunatumia. Simu kipindi kile, wapo ambao walikuwa na simu, walikuwa wazazi wao tuseme wana simu, wanaenda kwa walimu, wanaomba msaada wa kupiga simu, wanawasiliana na wazazi. Baada ya hapo tukafanya mtihani wa kidato cha 4 na tukarudi nyumbani kama kawaida kusubiria matokeo. Ilipofika baada ya matokeo kutoka, zile selection kutoka, nashukuru Mungu nikaa nimechaguliwa PCM kwenda shule ya Kilakala. Nafikiri nayo ilikuwa ni shule maalum. Kwa hiyo baada ya hapo sasa kufaulu ni jambo lingine, lakini pia kusoma ni jambo lingine pia. Kumbuka kule halmashauri walituahidi kwamba watatusomesha mpaka form 4. Kwa hiyo tukawa hatuna ile garantii ya kwamba tukifaulu form 6 tunaweza kusaidiwa mpaka form 6. Lakini nikasema kwamba mara ya kwanza nilijaribu nikafanikiwa. Na bahati mbaya saizi rafiki yangu akawa ameishia pale form 4, kwa hiyo hakuendelea. Kwa huku mbele ikawa ni vita yangu mwenyewe. Kwa hiyo nikaandika barua tena, nikaambatanisha na matokeo yale yaliyotoka na zile selection kwamba nimechaguliwa Kilakala PCM, nikazipeleka tena halmashauri. Tunasemaga Mungu huwaga anainua watu. Akaja baba mmoja, sijui kwa nini nimsahau jina lake, lakini alikuwa mnene fulani hivi. Akaja akasema, binti umerudi tena? Nikamwambia yeye nimerudi. Matokeo yalikuwaje? Nikamwelezea, nikamwambia yako hivi. Aka, hey, umefaulu tena, umefaulu PCM tena, unaenda shule nzuri Kilakala, watu wamekupongeza. Nikamwambia hapana. Akabeba ile barua pamoja na yale matokeo yangu, akaanza kupita ofisi baada ya ofisi. Mwanetu amefaulu, changa chochote, mpe chochote akale. Kwa akazunguka maofisi yote, amekusanyia kiasi cha pesa. Nikashukuru sana, lakini wakaniambia kwamba niache barua wataishughulikia. Basi ikaanza kama kawaida kufuatilia halmashauri, kwenda kurudi, kwenda kurudi. Na mwisho wa siku wakasema sasa kama mtoto tumemsomesha mpaka form 4 na bahati nzuri amefaulu na akafaulu vizuri na anaenda masomo ya sayansi. Kwa hiyo lazima tumsaidie. Na tukafanya mtihani, na of course mtihani wetu ulikuwa ni mgumu. Kwa hiyo kila mtu anasema huu mtihani sijui nini. Nilimaliza Kilakala mwaka 2007. Tokeo alivyotoka, namshukuru Mungu pia nikawa nimefaulu division 1 tena. Asante, asante. Sasa kutoka pale sasa ikawa sasa ni bodi ya mkopo. Na kumbuka kule ni kijijini, hatuna interneti, hatuna nini. Namshukuru Mungu kwamba nilikuwa na rafiki yangu, nimemsema Edita Mwijage, akanisaidia akaniambia nitumie vitu vyako vyote. Sijui barua za serikali za mitaa, sijui nini na nini, wewe nitumie, mimi nione najaza vipi. Kwa hiyo nikamtumia vitu vyangu vyote, bahati nzuri au bahati mbaya, yani nikamtumia vyote original, yani sijabaki sikubaki na kitu chochote. Kwa hiyo vile original vyote nikamtumia. Akapambana, akajaza zile fomu, akahangaika, akasubmit. Na matokeo ya mkopo alivyotoka, nikaenda kuangalia kweli jina langu likawa limetoka. Kwa hiyo kwanza nikamshukuru sana kwa uaminifu wake. Nilivyoenda kuangalia kwenye mkopo nikawa nimepata 100%. Nikasema sasa imetoka hiyo.
Basi ikaanza safari ya kuelekea Dar es Salaam sasa. Namshukuru Mungu, nika process kila kitu na kuja kuripoti chuoni, na kulikuwa na mambo ya vyumba kupia, singeweza kufikia chuo moja kwa moja. Kuna rafiki yangu mwingine anaitwa Ipimbe Nyange akasema nitakuhost, sisi tuko kwa, akaja akanipokea akanipeleka nyumbani kwao. Dar es Salaam nilijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam, the only university by that time.
Hongera sana
Asante, asante.
Esther alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akichukua masomo katika kozi ya uhandisi.
Telecom kwa Kiswahili rahisi tulikuwa tunasema kwamba mawasiliano ya mbali na umeme laini. Na kipindi hicho ndio ilikuwa kipindi kile ambazo kampuni za simu na minara zinaingia kwa wingi. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji watu wenye hizo fani. Lakini bahati nzuri au mbaya, unachagua leo ndo kwanza zimeingia, afu una miaka 4 mbele ya kusoma. Kwa hiyo baada ya kumaliza kusoma, zile kampuni nyingi zikawa zimesha, yani watu wako saturated sasa, hawahitaji tena watu. Kwa hiyo nikakaa nikaangalia, nikasema sasa kama inabidi kwanza niwe na uhakika wa kulala na niwe na uhakika wa kula na niwe na uhakika wa kusoma. Na nikaona kuna watu walikuwa wanaweka zile bill, nikasema kumbe hii ndo njia sahihi. Na mimi nilikuwa nikipata boom, kwanza naweka bill. Naweka bill kwa siku, muda wa kula naenda tu pale na kuponi yako, nachukua kuponi, mtu anakujua kwamba una bill. Kwa nikaa na uhakika wa kulala na uhakika wa kula na uhakika wa kusoma. Kwa hiyo nafikiri kikubwa ambacho kilikuwa kinahitajika ni hicho. Ile muda wa mahafali unakuja, kwa kweli nilishindwa kulipia joho 40,000 ikanishinda. Kwa hiyo mahafali sikuweza kuhudhuria. Kiliniuma sana, lakini ni hivyo. Pamoja na dada yangu akapambana sana, basi tukope, nikamwambia tukope afu tutalipia nini? Acha tu tuiache iende. Cha msingi tumemaliza shule na matokeo yakitoka kama tumefaulu tumefaulu, lakini graduation sio kitu cha msingi sana. Kwa hiyo sikufanya graduation, kwa hiyo sina picha hata moja ya joho. Nashukuru Mungu saizi nafanya masters. Kwa hiyo naamini kwamba picha yangu ya masters lazima iwe na joho, na nafikiri mama yangu itabidi aje na mwenyewe avae joho.
Hongera sana. Hakika inastahili.
Kwa hiyo ikawa imeenda hivyo mpaka tumemaliza, wakafanya graduation ikaisha, na baadaye matokeo yakatoka, zile transcript tukachukua. Na kwa kipindi kile hii bodi ya usajili wa wahandisi Tanzania ERB ilikuwa inachukua wanafunzi wakimaliza tu wajiunge. Kulikuwa na program moja ya SIP ambao wanawapeleka kwenye mafunzo kwa vitendo kwa muda wa miaka 3, na kwa kipindi kile ilikuwa inafadhiliwa na our Norwegian. Basi mimi nilivyomaliza hapo, baada ya kuona hiyo opportunity nikasema nitaanzia hapo, kwa sababu kumbuka mtaani huna ndugu wa kushika mkono wala huna kitu chochote. Basi mimi nilivyomaliza nikachukua zile fomu nikazijaza, na mmoja wa wadhamini wangu alikuwa ni mwalimu wangu ambaye amenifundisha saizi ni Dr. Nditabura Hamisi, lakini bahati nzuri pia alikuwa na kampuni ya ushauri consultant. Kwa hiyo nilipopeleka zile fomu kujaza, akaniambia kwamba Esther, tafutie mtu wa ICT, nataka aje kufanya kazi. Yeye alikuwa anatafuta mtu wa ICT, lakini mimi nilikuwa nimemaliza telecom. Nikamwambia dokta, hata mimi naweza kufanya. Ah, wewe umesoma telecom bwana, tafuta mtu wa ICT. Nikamwambia hata mimi naweza kufanya. Akaniambia basi njoo Jumatatu. Kwa hiyo nikapata sasa sehemu ya kwamba naoga asubuhi naenda ofisini. Na bahati nzuri akatutrain vizuri, tukaweza hata kufanya kazi za umeme, kudesign, kazi za site zikaanza, kusimamia site. Hapo nikiwa nalipiwa sasa na bodi ya usajili wa wahandisi Tanzania, lakini pia na yeye akawa anatuongezea kidogo. Kwa hiyo maisha ya ajira yakaanzia hapo. Tukaenda baada ya miaka 3 sasa tukasajiliwa kama professional engineers, maengineer wabobezi. Basi katika kujitafuta, mimi ndoto yangu ilikuwa lazima nije kuwa na kampuni. Kumbuka nimetoka Kisiosio, lakini nikasema hata nikirudi Kisiosio sitaki kurudi mikono mitupu, lazima niwe na kitu, kwa sababu tu ya yale maneno mwalimu aliyokuwa anatuambia kwamba kabla hujafa unaweza ukawa yeyote, wala hakuna mtu ambaye ni maarufu kwamba anaweza akawa kitu fulani. Kwa hiyo ikawa imenikaa kichwani, na mpaka sasa nikiendaga kuongea na mabinti nawaambia before you die you can be anybody. Yani cha msingi wewe uamue unataka kufanya nini. The universe always will provide. Basi tukaanzia pale. Baada ya kufanya kazi ile miaka 3 pale, nikaenda mpaka wanne, Nikasema sasa nataka kuwa na kampuni ya ukandarasi. Na nilivyokuwa na ndoto ya kuwa na kampuni, nikagundua kwamba pia kupata kazi is all about network. Sasa nikasema hapa bila network siwezi kutoboa. Kwa pia nikawa nimefanya resolution ya kwamba sasa naanza kuwa active kwenye professional bodies. Nikaenda nikajisajili kwenye taasisi ya uhandisi Tanzania ambako nimesema pale mwanzoni na vyeo hivyo kadhaa kadhaa. Lakini pia nikaanza kuvolunteer kwenye kazi ambazo taasisi ya bodi ya usajili wa wahandisi inafanya. Kwa hiyo nikaamua kuondoka rasmi kwenda kuanza kampuni yangu na 2019, kipindi cha COVID-19. Kwa hiyo ile COVID-19 imepiga, mimi kampuni yangu ndo kwanza inaanza. Na bahati nzuri au mbaya ni kipindi pia ambacho kada ya ukandarasi ilisheki sana. Kwa hiyo ukuta kwamba ni kipindi ambacho labda kazi nyingi zilikuwa zinafanywa na makampuni ya serikali. Sasa sisi makampuni ya binafsi tulikuwaga hatupati kazi. Lakini nashukuru Mungu kama nilivyosema mwanzoni kwamba network ilinibeba. Kwa hiyo nikapata watu wa kunijengea uwezo ambao walikuwa wanaweza kunipa vikazi vidogo vidogo, kunihesabu, njoo fanya hiki, njoo fanya hiki. Tukaenda hivyo hivyo kipindi kigumu kile mpaka COVID imeisha, mpaka ule mfumo nikawa nimeweza kujijengea profile yangu kwamba kwenye kampuni nimefika mahala fulani. Asante. Mimi naamini kwamba mara nyingi huwa wanasema kwamba Mungu haumbi redundancy. Yaani hatuna mtu wa ziada duniani. Kwa hiyo kila mtu anavyokuja kuna kazi maalum ambayo ameambiwa akafanye. Kwa hiyo kumlazimisha mtoto fanya kitu hiki ambacho yeye hataki, kwanza ni kosa. Tunatamani wazazi wawe kama mamenta, lakini mentor haumwambii mtu cha kufanya, unamsaidia mtu afanyeje ili kuelekea kile anachokitaka. Kwa hiyo natamani wazazi wawe sijui mentor kwa Kiswahili inaitwaje, waelekezi kwa watoto, waweze kuwasoma watoto wao wanapenda kitu gani.
Angela Mondi, Hello Weekend.